CAF.
Mambo ya CAF. Karibu sana Massanza bwana.
Asante sana.
Bwana, karibu sana mtazamaji wa Bongo5, tuko hapa na msemaji wa CAF mwingine huyo, lakini pia ni semaji la mabingwa wa CECAFA Kagame Cup msimu huu, Massanza. Karibu sana Bongo5.
Umesahau kitu kimoja hapo, shemeji la dunia.
Shemeji la dunia.
Shemeji.
Hatari, karibu.
Msemaji handsome.
Nimesahau. Mwenye mvuto.
Mimi nimefurahi kuja hapa. Nashukuru sana kwa kunialika.
Nimefurahi sana
Naamini tuna mambo mengi ya kuzungumzia kuhusiana na timu yetu ya Singida Black Stars.
kabisa.
Kwa niko tayari tuyajenge. Watoto wa mjini wanasema tuyajenge yajengeke. Mambo mazuri ambayo mashabiki wetu wana hamu ya kuyafahamu.
Na kubwa zaidi bwana Massanza, mashabiki wa Singida nasema sisi tumeenda CAF, wanavimba, wanatembea kifua mbele robo hatua ya makundi kwa mara ya kwanza.
Naam.
Hebu zungumza hilo, mkikaa na wachezaji wao kama wachezaji morali ikoje, wanajisikiaje kushiriki katika mashindano makubwa? Maana tunaweza kusema CAF ni mashindano makubwa.
Sana sana. Moja ya jambo ambalo tunajifaharisha nalo, yani sisi tukikaa chini kama uongozi wa club, tukifanya tathmini yetu ya msimu huu mpya wa 2025-26, ni kama tumeshafikia malengo yetu kwa 100%.
Yeah. Mapema yote.
Imagine ndani ya muda huu mfupi, lakini tukifanya tathmini yetu hasa kwenye michuano ambayo tunashiriki ya kimataifa, tumefikia 100% ya malengo ambayo tuliweka msimu huu. Msimu huu wakati tunapata tiketi ya kushiriki michuano ya CAF, tulisema tuende na malengo ambayo tunaweza kuyapima yakapimika. Yaani tusiende na malengo makubwa halafu
Yakawazidia.
yakatuelemea au yakatupalia. Kwa tulisema target ambayo tunaenda nayo kwenye michuano ya CAF ni timu kuingia hatua ya makundi.
Na katika hilo mmefanikiwa.
Imagine tukamwambia Gamondi, yani wewe ukitupeleka makundi tumemaliza kwenye CAF.
Hongereni sana.
Kwa hiyo tutakapoenda huko mbele ni bonus. Kwenda robo finali, kwenda wapi ni bonus.
Aha. Kwa hiyo hata mkiishia makundi ni kwamba target yenu nyie tayari mmekamilisha.
Kwa target ya msimu tumeshamaliza. Unajua shemeji, sasa hii shemeji inabidi ipungue pungue kidogo. Watu wataanza kuuliza kwenye comment, shemeji kwa nani?
Shemeji yuko wapi?
Unajua tungesema tuende na malengo ya tunataka hatua ya finali.
Yeah.
Kwanza watu wangetushangaa kwamba nyinyi ndio mara ya kwanza mnashiriki michuano mikubwa hii, alafu mnasema finali. Watu wangeona kama hatuko serious. Kwa sababu ukitazama tu hatua ya makundi hii, zipo timu imewachukua miaka 25.
Kabisa. Kina nani kwanza? Au, miaka 25 kufanyaje kwanza?
Miaka 25 hizi timu hizi, hata timu kubwa hizi Yanga, Simba, kuna kipindi hapa kati walikaa muda mrefu sana walikuwa wanaishia hatua za awali, lakini ikachukua miaka mingi wakafanikiwa kuingia hatua ya makundi.
Alafu ndo utaniambia ni kina nani? Yeah.
Azam FC mpaka machozi yakawatoka. Tangu wameanzisha timu yao mwaka 2004 wamekuja kuingia makundi msimu huu.
Pamoja na Singida.
Kwa ni zaidi ya miaka 10 na kitu. Lakini kwa Singida imetuchukua msimu mmoja kuingia hatua ya makundi.
Mmoja.
Sisi tunahesabu ni mafanikio makubwa sana kwa timu yetu na ni mwanzo mzuri, na laiti tungeweka matarajio makubwa sana labda ya nusu au hatua ya fainali, maana yake leo hii hata tumeingia makundi watu wangeona bado hatujafanya chochote.
Hujafanya chochote.
Tungeingia robo watu wangeona hatujafanya chochote. Lakini kimsingi ni mafanikio kwa timu ya aina yetu.
Chochote.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefikia malengo, lakini hayatufanyi tukabweteka.
Na wachezaji wa kuwavusha katika hatua hiyo ama hata kama tuseme malengo yenu ni kuishia hatua ya makundi, naamini pia mtafurahi zaidi mkiona mnafika zaidi ya hapo.
Ya, tumeingia makundi na tumesha tick hiyo box, lakini haina maana kwamba tunabweteka. Tunaenda kushindana. Tumeona tayari makundi ambayo tumepangwa. Sisi kundi letu ni kundi C. Wapinzani ambao tunakutana nao si haba. Tunakutana na CR Belouizdad.
Sio kitoto. Algeria hiyo.
Imagine kwenye kundi letu wako CR Belouizdad, wako Stellenbosch ya kule Afrika Kusini, na wako wale Otoho ya Congo Brazzaville.
Afrika Kusini.
Sasa mpinzani wa kwanza ambaye tunaanza naye ni CR Belouizdad na tunaanzia kwao Algeria.
Hatari.
Jana Kibabage alinitumia video moja hivi. Kibabage unajua ameshacheza na wale jamaa.
Yeah, ameshawahi.
Anambia boss, unaona hawa jamaa wakiwa kwao wanavyokuwa? Akanitumia clip inaonyesha majukwaani Lile vibe.
La mashabiki.
Nikasema itakuwaje? Akasema oya, sio poa.
Sio kinyonge.
Lakini tutabishana nao anko, tutabishana nao kwa sababu tunawajua na ni timu nzuri, lakini tutabishana nao. So hata wachezaji wanafahamu ugumu wa wapinzani ambao tunaenda nao kwenye kundi, lakini hatuna shaka. Sasa tunaye mtaalamu Miguel Gamondi ambaye ana uzoefu mkubwa, ameshafundisha kule timu za kule, ameshaishi kule, anawafahamu vizuri, ameshacheza nao pia. Lakini tunao wachezaji wenye experience kubwa kwenye michuano mikubwa.
Kabisa.
Wameshacheza mechi zenye pressure za namna hii. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, lakini haitakuwa safari rahisi kwenda hatua ya robo finali.
Na matamanio labda ya wachezaji, kwa sababu najua mnakaa nao muda mrefu, wanazungumza kitu gani?
Wachezaji wanajua jukumu lao ni kuhakikisha timu inaendelea kufanya vizuri na kupata mafanikio. Kila mchezaji anatamani kuiandikia Singida Black Stars historia ya aina yake. Unajua msimu huu ukitazama vizuri Witness, msimu huu tumeanza na michuano ya CECAFA, kombe la Afrika Mashariki na Kati, michuano mikubwa sana ukanda huu, na wachezaji sio tu kushiriki, wakatuletea na kombe lenyewe.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Hiyo ni historia ambayo haitafutika kwenye mioyo ya Wanasingida.
Ya wana Singida.
Haijawahi kutokea Singida kupata kombe lolote,
Afu ndo ligi inaanza.
alafu tunaanza tu tunachukua CECAFA. Ndio maana tukafanya shangwe moja ambalo nchi nzima ikajua leo Singida wanashangilia ubingwa wao na watu wao. Tukafanya sherehe pale nyumbani Singida, na ile imewapa wachezaji morali ya kuona okay, kwa hiyo tunaweza kuandikia historia kubwa timu yetu na tukaishi kwenye vitabu vya kumbukumbu vya kudumu vya Singida. So hiyo kwenda kupata kombe imewamotivate wachezaji, timu wameipeleka makundi, imewamotivate. Kwenye ligi pia tunataka tufanye vizuri. Kwa kila mashindano ambayo tunashiriki, sisi tupo kwenye mwaka wa kuandika historia yetu.
Kabisa.
Kwa huu mwaka Mwenyezi Mungu naamini ataenda kututendea mambo makubwa ambayo sisi hata tukija kumaliza tunasema mwaka huu unakuwa ni mwaka wa kipekee wa kukumbukwa enzi na enzi kwa Singida.
Na enzi na enzi.
Yes.
Sawa, nataka tumwangalie Miguel Gamondi. Singida amekuwa na makocha wengi wakubwa, tulimwona Uchebe alikuja pale, Patrick Aussems. Kuna kocha mmoja pia mlimtoa mkampeleka Young Africans. Tayari naye ashaondoka. Mpo na Gamondi, mmebeba naye CECAFA, lakini pia mmefika naye hatua ya makundi. Na kwenye ligi tunaona sio haba. Ni kocha wa namna gani Miguel Gamondi tangu amekuja Singida?
Tukianza kumzungumzia Gamondi hapa kwa kweli tutachukua muda mrefu, kwa sababu ni kocha ambaye unafahamu hahitaji maelezo.
Kabisa.
Yeye mwenyewe anajieleza na kazi yake kubwa anayoifanya. Mafanikio ya ambayo ametupatia Singida ndani ya muda mfupi yanatufanya tuamini tulifanya uamuzi sahihi sana kumleta ndani ya project yetu. Miguel Gamondi ni kocha mkubwa sana, ana experience ya kufundisha kwa zaidi ya miaka 30 katika professional level. Lakini pia ameifundisha nchi takriban 11 Afrika.
Tofauti.
Huu ukanda wa Afrika, imagine zaidi ya nchi 11. Tafsiri yake ni kwamba ni kocha ambaye ana experience kubwa sana na soka letu la Afrika. Na ndio maana haishangazi tulipomleta Singida ndani ya muda mfupi amefanikiwa kutupa haya mafanikio, kwa sababu amechukua experience ambayo yuko nayo ameileta ndani ya Singida Black Stars. Na hii ni niseme tu exclusive. Usajili ambao tunaufanya kwa asilimia kubwa umefanyika kwa mapendekezo ya Miguel Gamondi.
Wa msimu huu? Ndio maana tumeona kina Chama, Aucho, Diomande, si ndio?
Yes. Na wapo nyota ambao Gamondi bana alikuwa anapendekeza kuwaleta kwenye timu yetu, tukawa tunasema bana huyu atatusaidia kitu gani? Hata ujio wa Chama. Sijawahi kusema popote.
Hiyo ni exclusive.
Hii ni exclusive. Hata ujio wa Chama ulikuwa una mjadala mkali sana kwamba Chama ana jipya gani? Baadhi ya watendaji, na ni katika mchakato wa kawaida kabisa wa Singida, kwamba Chama atakuwa na mchango gani kwenye timu.
Oh. Watendaji wa Singida. Okay.
Tayari ameshacheza Simba, ameshacheza Yanga, hawezi kuwa kwenye ule ubora ambao tulimuona nao mwanzo, anakuja kuongeza nini ndani ya timu. Kwa hiyo tulikuwa na mjadala, wengine wanasema hapana, experience yake itatusaidia na vitu kama hivyo, lakini kocha Miguel Gamondi alisimama akasema mimi najua kumtumia Chama, nileteeni Chama niwaoneshe matumizi yake.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa labda pengine Gamondi amehusika na ujio wa Clatous Chama katika klabu ya Singida.
Kwa asilimia zaidi ya 100 ushawishi wa kumleta Chama ulianzia kwa Miguel Gamondi, na baadhi ya watendaji ndani ya klabu waliunga mkono, lakini wapo ambao walikuwa wanajadili kuona faida atakazoweza kuzileta. Bado palikuwa hakuna uhakika kwa baadhi ya watu wenzetu, lakini yote kwa yote ni mchakato wa kutafuta ile cream ya timu yetu, na tukasema sawa, Kwa sababu tumekubaliana tumlete, acha tumlete tuone.
Na Singida.
Chama sasa hivi ndio mchezaji
Watendaji wanasemaje?
ndio kinara ndani ya timu yetu. Ndio mchezaji ambaye ukitazama mafanikio ambayo tumeyapata ana mchango wake mkubwa sana. Ndio mchezaji ambaye kwanza anaongoza kwa magoli Singida hii, anaongoza kwa assist mashindano yote kwa ujumla.
Singida hiyo. Kwa mashindano yote? Okay.
Ndio mchezaji ambaye kila mechi, hata kama mechi itakuwa imekuwa ngumu kiasi gani, anaweza akabadilisha matokeo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye wanasemaga kwenye wenzetu nyie huko upande wa pili, maana mimi ni Muislamu, tena Muislamu safi mashallah.
Ah, okay. Yeah, okay.
Wanasema mna msemo wenu mzuri sana, mimi naupenda. Wanasema jiwe alilolikataa waashi ndo limekuja kuwa jiwe kuu, kitu kama hicho.
Nimekuwa juu kuu.
Kwa hiyo inawezekana Chama hakutazamwa kwamba ataweza kuisaidia timu kwa kiwango hicho, lakini kwa sasa ndio mchezaji ambaye anatubeba kwa kiasi kikubwa. Nikisema hivyo haina maana wachezaji wengine hawafanyi kazi.
Oh, baby, yeah.
Kila mchezaji ana compliment kwenye mafanikio ya mchezaji mwenzake, lakini kwa kiasi kikubwa Chama ametuonesha maamuzi tuliyofanya ya kukubaliana na kocha kwamba tumlete Clatous Chota Chama yalikuwa ni miongoni mwa maamuzi bora ambayo tumeyafanya, na wanasingida wanampenda Chama, huwaambii kitu.
Hata wale wajumbe nao wamekubali. Sasa Master Gamondi.
Hata ungekuwa wewe ni mjumbe unamkataaje Clatous Chota Chama? Kwa hiyo tumefanya usajili ambao hiyo experience yao imetuwezesha, lakini yote ni kutokana na kocha Miguel Gamondi kuweza kutengeneza timu ambayo anaitaka, kwa sababu yeye ndo anawafundisha. Na tunavyoenda kwenye dirisha dogo hapa, kuna mchezaji ambaye tupo kwenye hatua ya mwisho ya mazungumzo.
Za ndani kabisa.
Watu wengi wanaweza wakaguna, nyie mmemchukua huyu wa nini?
Mchezaji gani tuimbie za ndani kabisa?
Lakini Gamondi anasema mimi huyu najua jinsi ya kumtumia ili dirisha dogo.
Kwenye dirisha dogo.
Huyu mimi nileteeni. Kwa hiyo ile hali ya Chama imejirudia tena. Lakini kwa sababu Gamondi ameshatuonesha ni kocha anayejua kutumia wachezaji kwa viwango gani, hatuwezi tena kusajili wachezaji kwa hisia. Tunasajili kwa kufuata mwongozo wa kiufundi na kitaalamu kutoka kwa kocha, na tunaamini tunampa ushirikiano wote ili kuhakikisha kwamba maono yake anayafanikisha kwa maslahi ya timu yetu ya Singida Black Stars.
Hicho chuma kinatokea wapi? Mtu ibie siri bwana. Hapa hapa ligi kuu.
Mchezaji mkubwa na ameshacheza ligi kuu.
Na yuko hapa hapa.
Ameshacheza ligi kuu ya Tanzania, kwa sasa hayupo. Lakini pia ameshacheza timu kubwa hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia alishacheza Singida, akaondoka, hakuwa na msimu mzuri.
Ngoja. Hawa atakuwa ni Meddie Kagere mnarudisha.
Wapi wewe?
Kagere ameshacheza timu kubwa hapa Tanzania, lakini ameshawahi kucheza Singida.
Yeah.
Tuibie za ndani Masanza bana. Alafu sasa hivi tunafahamu kwamba Kagere hana timu.
Huyo sasa huyo sasa naomba nisimtaje. Lakini siku ambayo tutamtambulisha nitakwambia ndo huyu. Lakini tunaamini kwamba ni mchezaji ambaye kama kocha anaona bado anaweza kutusaidia, basi sisi hatuna budi kukubaliana na kile ambacho kocha anakihitaji, kwa sababu wote tunataka kitu kimoja, timu yetu ifanye vizuri kwenye mashindano yote ambayo tunashiriki.
Hivi Masanza, kwenye kuchagua team captain waga mnazingatia vitu gani sana?
Sasa mfumo wetu sijajua kama timu nyingine zinafanya hivyo, lakini sisi tumekuwa na culture moja, eneo la wachezaji la kiufundi huwa tunawaachia wenyewe, lakini mimi kwa kile ambacho nakionaga mara kwa mara, wachezaji ndio huwa wanachagua kapteni wao.
Oh. Kwa sababu tulijiuliza imekuwaje Aucho ni mgeni ameenda tu Singida afa akapewa team captain.
Akapewa kapteni. Ya, wachezaji huwa wanachagua makapteni wao, na sisi tuna cabinet ya makapteni. Hatuna kapteni mmoja. Kwenye timu yetu tuna captains wanafika watatu wanne, kwa sababu yupo Khalid Aucho, yupo Kennedy Juma, yupo Marouf Tchakei, naye ni miongoni mwa captains, na nani mwingine nadhani hao.
Yeah. Yeah. Ni captain pia?
Lakini kwa nini Aucho naweza nikaelewa. Sisi wakati tunamsajili Aucho, sisi wenyewe kabla hata wachezaji hawajafanya maamuzi yao, sisi tulisajili Aucho kwa mambo mawili. Kwa sababu yeye ni mchezaji mwenye kiwango bora, lakini pia yeye ni mchezaji kiongozi.
Ndio.
Unajua Aucho sisi tumemfuatilia, ni mchezaji ambaye anapokuwa uwanjani haishi tu kucheza, anaongoza wachezaji wenzake. Kwa ile leadership skill ambayo yuko nayo, kama sisi tuliona wakati wa kusajili tukaamini huyu anaweza kutusaidia kwenye kuhandle team pale ambapo kocha labda sauti haifiki, yeye yuko uwanjani kuwa mobilize wachezaji wenzake, kuwaongoza, inaweza ikawa na mchango mkubwa.
Yeah.
Lakini wachezaji nao wameliona hilo kwa sababu ni senior na ni mchezaji mkubwa mwenye experience kubwa, mwenye quality kubwa, mwenye ile commanding voice.
Wakampa uongozi na tumeona. Sasa nikuibie hapa sasa ngoja nikushie kidogo.
Leo naniibia sile, shushia kahawa kidogo hizi.
Leo Bongo5 mnakula exclusive baada ya exclusive.
Tunakula exclusive. Shushia kahawa kidogo afu utupe exclusive.
Mechi ya kufuzu kwenda hatua ya makundi tulicheza pale Chamazi. Ile mechi Aucho hakucheza.
Yeah, hatukumuona.
Tulikaa naye jukwaani kule. Mechi yenye pressure. Tumecheza ile mechi kipindi cha kwanza tumetandikwa goli moja na wale watoto. Hawana adabu kabisa.
Watu wakasema pass.
Wale watoto wametuchapa goli moja pale, tunaenda half time tunaulizana itakuwaje? Yaani hawa watoto wanatuharibia malengo ya kwenda makundi.
Yeah.
Aucho yuko jukwaani
Yeah.
anafuatilia mechi. Aucho alibadilika. Macho yalikuwa mekundu. Alipandwa na hasira. Half time akashuka, akaenda vyumbani. Yaliyotokea vyumbani mimi siyajui.
Hapo half time mpo nyuma eh?
Sikuwepo, Tupo tumeshatandikwa goli moja hapo.
Mpo nyuma kwa bao moja half time.
Kwa hapo mzani ushavunjika, yani ile goli la lishavunjika hapo. Watoto wanatuongoza hapo.
Aucho hapo elewi hapo.
Aucho haelewi, anasema unajua ile ameshakasirika, amepaniki, yani ana hasira ile kwamba inakuwaje. Akashuka jukwani akaenda vyumbani. Mimi na wewe hatukuwepo vyumbani, hatujui kilichotokea. Lakini timu ilivyorudi kipindi cha pili. Najua na kocha Gamondi pia ndo alikuwa wa kwanza kutoka uwanjani kuingia vyumbani. Kwa hiyo imagine wachezaji wamecheza kipindi cha kwanza nyumbani, wameshatandikwa goli na watoto wale wa Burundi wale.
Wa Burundi.
Kocha anatangulia vyumbani. Miguel Gamondi anatangulia vyumbani. Aucho anashuka anaenda vyumbani. Hivyo hebu fikiria combination ya Aucho na Gamondi.
Na Gamondi. Na Gamondi naye atakagi masiara pia.
Si mchezo, lakini tuliona kipindi cha pili refa anapuliza filimbi kwamba mechi ianze. Wale watoto wakajiuliza ni hawa hawa tuliocheza nao kipindi cha kwanza au ni timu nyingine? Wale watoto walipelekewa moto, walipigwa pressure, zikapatikana goli mbili za haraka haraka, wakachanganyikiwa.
Hivi au Aucho aliwafinya.
Na hiyo ndo faida, nimeshare story ili kuonesha hiyo ndo faida ya kuwa na wachezaji ambao ni viongozi. Kwamba Aucho alijua kabisa Singida Black Stars ina uwezo wa kwenda makundi. Mpinzani tunacheza naye ni mpinzani ambaye tunamudu kwa kila eneo. Experience ya wachezaji wetu ndani ya uwanja pale walikuwa wanacheza ile mechi, sio wachezaji wa kutolewa kwenye hatua hizi.
Kwa nini yani?
Yani Aucho akaanza, yani mambo ya kuchafuliana CV haya sasa.
Alafu utolewe nyumbani kwako.
Yani mambo eti leo hii Singida ina Chama, ina Aucho, ina Marouf Tchakei, ina Kibabage, itolewe hatua za awali.
Haiwezekani.
Ina Miguel Gamondi. Watu walikuwa wanaanza kufikiria wanataka kutuchafulia CV hawa vijana. Lakini mwisho wa siku wachezaji wakarudi mchezoni, determination ikawa kubwa, wakaipeleka hatua ya makundi timu yetu kwa mara ya kwanza. Ni usiku ambao sitausahau kwenye maisha yangu.
Umebeba historia.
Ni usiku ambao umebeba historia kubwa kwa timu yetu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alituvusha salama na sasa tunajipanga kwenda hatua ya robo finali.
Bwana, sisi kama Watanzania tunawatakia kila la heri kuelekea michezo yenu ya CAF ambayo mnaenda kucheza. Tunafahamu mnaanzia Algeria.
Naam.
Miguel Gamondi ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kuwa kama kaimu kocha. Nadhani kwenye AFCON eh?
Yes.
Ni kwa ajili ya AFCON tu. Singida mmelipokeaje hilo?
Kwanza ni taarifa ambayo sisi reaction ya kwanza tulianza kuona sasa itakuwaje hapa. Hii unajua wito wa timu ya taifa ni wito mkubwa Na sisi tuna heshima kubwa sana na timu yetu ya taifa.
Mkubwa sana Na kwenye michuano ya AFCON ni mikubwa pia.
Sana, na tuna heshima sana na rais wa TFF, rais wetu Wallace Karia.
Wallace Karia.
Sasa bahati mbaya au bahati nzuri ile jambo alikutoka kwa watendaji wake, alilivaa yeye mwenyewe.
Karia.
Yani kwamba yeye ili kuonesha userious alilivaa yeye mwenyewe kwamba bana tunamhitaji Miguel Gamondi kwenye kikosi cha timu ya taifa. Imagine unafanyaje hapo? Rais anahitaji kocha.
Kocha.
Mimi timu yangu ya taifa namhitaji kocha huyu.
Katika makocha wote akamwona Gamondi.
Kwa hiyo reaction ya kwanza tukaanza kujiuliza itakuwaje, kwa sababu tupo kwenye momentum nzuri, timu yetu inafanya vizuri na tunahitaji focus ya kocha kwa 100%. Anaitwa kikosi cha timu ya taifa. Itakuwaje? Kwa hiyo uongozi ukakaa na kocha kumwambia kuna jambo moja mbili tatu. Kocha yeye jibu lake lilikuwa ni moja tu. Mimi naipenda Singida Black Stars, ndio timu ambayo na mkataba nayo, nafanya kazi, niko na furaha kuwa hapa.
Kabisa.
Kwenda kufundisha timu ya taifa sio shida, naweza pia kwenda, lakini mpaka nyinyi
Muamue.
muamue. Mkiniruhusu kwa heshima mimi nitaenda bila wasiwasi wowote.
Hamna shida.
Kwa na yeye akarudisha mpira kwetu.
Aone mtasemaje?
Sasa ikafanyika pale busara kubwa, kwanza kwa kuangalia maslahi ya nchi yetu. Ukitazama, unajua Singida tumekuwa tunatoa mchango kwa vilabu. Hamna klabu ya ligi kuu nchi hii haijanufaika na Singida Black Stars.
Kumaanisha nini?
Kwa namna mbalimbali, mchango wetu kama Singida Black Stars tumeshautoa.
Wa kifedha au
Kuna timu zimeshachukua kocha wetu. Japo zilitumia mlango wa nyuma, lakini tulishayamaliza yale.
kuna mchezaji pia, wachezaji sio mchezaji
Wachezaji pia wameshaenda. Ipo timu hapa tuliwapa mchezaji X Factor, striker bure.
kabisa.
Hivi karibuni tu. Ni mchango kwa sababu mlezi wetu ni kiongozi mkubwa sana, ni Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr.
Kabisa tulimuona.
Mwigulu Lameck Nchemba. Yeye ni mdau wa mchezo.
Kwa nini X Factor mliitoa bure Massanza nyi?
Sasa huwezi
Alafu mnaenda michuano mikubwa kama CAF mnamtoa X Factor bure.
kuhoji utashi. Ulikuwa ni utashi, na baadaye tukuja kumuelewa mlezi wetu alifanya vile kwa maslahi mapana ya mpira wetu, lakini pia na sisi tulikuwa tuna confidence ya usajili ambao tunaufanya. Singida ndio timu ambayo inajua kufanya usajili kuliko timu yoyote ya ligi kuu Tanzania.
Usiniambie.
Nakwambia ukweli.
Waga mna kwaga na scout ni ya kufanya usajili?
Ndio timu yenye scouting bora.
Okay?
Na ndio maana sasa hivi kila timu ikitaka kufanya usajili inaanzia kuchungulia Singida pale kuna nani.
Unamtisha chukuchuku wewe.
Ndio ukweli. Unajua hivi vitu kuna watu hawapendi kuvisikia, lakini sasa ndio ukweli, utafanyaje?
Chukuchuku anasema KMC, wanasema Singida.
Ndio ukweli.
Sasa mimi ni muamini nani?
Sasa wewe mwenyewe utapima kweli. Kweli. Usajili mzuri ambao KMC mimi nimeupenda ni wa Pipino.
Basi.
Ndio mchezaji ambaye naona walisajili vizuri kwa maoni yangu binafsi.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatukuyumba eneo lile kwa sababu tulijua tuna uwezo wa kupata wachezaji wazuri, kwa sababu tumesha prove hiyo mara kwa mara. So tulivyoona tumeshasaidia sana vilabu kwa maana ya kutoa mchango, na sio kwa ubaya, ni very positive kwa sababu mlezi wetu ni kiongozi mkubwa na ni kiongozi wa wote. Kwa na yeye pia kuna muda huwa anapenda kutoa mchango kwa vilabu vingine kwa maendeleo tu ya mpira wetu. Nothing zaidi ya hicho.
Kabla hujaendelea naomba ni kuulize hapo hapo kwa mchezaji mlimtoa bure. X Factor yenu, mshambuliaji. Tumemfahamu ni nani? Ni Jonathan Sowah Simba.
Jonathan Sowah.
Pengine ameenda Simba bure akitokea Singida na alikuwa na mkataba bado, si ndio? Ana kipengele chochote labda cha kurejea Singida kwa makubaliano yenu labda?
Uhamisho wa Jonathan Sowah kutoka Singida kwenda Simba haukuwa na masharti magumu yoyote.
Okay.
Ni uhamisho ambao ulifanyika kwa nia njema. Ndio maana nikasema ni mchango wetu kupitia kwa mlezi wetu kwenda kwa mwana Singida mwenzetu Mohamed Dewji.
Ni wa timu. Okay.
Unajua Dewji ni omboi. Kwa hiyo wana Singida wawili walikaa wakayazungumza wao kwa wao na wakaja kushawishi uongozi wa timu zote mbili, wakakubaliana. Kwa hatukuwa na sababu ya kupinga, kwa sababu pia ni chama ambao liko chini ya kijana wetu wa nyumbani mwenzetu Mohamed Dewji, walikubaliana.
Okay.
So hapakuwa na masharti magumu. Ilichofanyika, uhamisho ule ukawa ni uhamisho wa kudumu.
Oh.
Kwa ni kama mchezaji alienda Simba kwa kuanza upya. Ni kama mchezaji ambaye ni free kwamba bwana mchukueni msajili kwa taratibu zenu huko. Lakini hapakuwa na biashara ya kifedha kutoka Simba kuja Singida.
Oh.
Yani hapa
Kwa hiyo hata ikitokea mkakutana Simba na Singida anaruhusiwa kucheza.
anaruhusiwa kucheza of course.
Oh.
Hapakuwa na masharti magumu yoyote. Kwa hiyo ni uhamisho ambao ulifanyika kwa nia njema, na ndio maana nilikuwa naongelea hiyo point ya mchango wetu kwa vilabu. Na klabu nyingine nyingi, zingine zinasema, nyingine hazisemi, lakini hiyo sio shida yetu sana.
Okay. Sio shida zenu nyie.
Lakini ni mchango. Kwa hiyo sasa ikaja level ya taifa. Kwenye kufanya maamuzi ya kumruhusu Gamondi sasa, tukasema jamani, tumeshatoa mchango wetu mkubwa sana kwa vilabu vya ligi kuu, kwa ngazi ya vilabu. Sasa tumepata fursa ya kutoa mchango wetu kwa ngazi ya taifa.
Baada ya vilabu.
Baada ya vilabu.
Singida watu wema sana. Watu wema sana nyie.
Hatuna baya. Kwa hiyo tukaangalia engo hiyo pia kwa maslahi ya nchi yetu. Lakini pia tukaangalia pia maslahi ya kocha. Unajua Miguel Gamondi, mwanzo nilikuwa naelezea hapa experience yake, amefundisha miaka 30, amefundisha zaidi ya nchi 11 Afrika, lakini hajawahi kufundisha timu ya taifa
Katika historia yake yote.
katika historia yake yote. Hajawahi kuwa head coach wa timu ya taifa kote alikopita.
Kwa hiyo hii ndo mara ya kwanza.
Kwa hiyo ndo mara ya kwanza tukasema pia tumtengenezee CV huyu kocha. Kesho na kesho kutwa hata akiondoka Tanzania anaenda kuwa balozi mzuri wa soka la Tanzania.
Kabisa.
Kwa tulitazama pia engo hiyo, lakini tukaangalia pia namna ambavyo ataweza kubalance. Tukamuuliza kama ataweza kubalance majukumu yake na akatuhakikishia 100% anaweza kubalance. Kwa hiyo sisi kama uongozi tukasema hii ni fursa, tukampa baraka zote na tunamsupport 100%.
Mkambariki.
Kwa hiyo wana Singida sasa hivi wajue kocha Miguel Gamondi, kocha wao, bado ataendelea na majukumu ndani ya timu, lakini atatoa mchango wake pia kwa Taifa Stars, na tunawatakia kila laheri vijana wote wa Taifa Stars ambao wanaenda kupata huduma Miguel Gamondi, na tunaamini huenda ikawa ndo mwarobaini wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Okay. Kabisa kabisa. Na sisi pia tumtakie Miguel Gamondi kila la heri.
Kila Mtanzania amtakie Miguel Gamondi kila laheri.
Kwa sababu anakwenda kuiwakilisha Tanzania bwana kwenye michuano mikubwa ya AFCON Morocco kule.
Yeah. Kabisa. Inshallah, inshallah.
Na tukigusia ligi imekaje? Michezo mitatu, alama 7. Kwa maana kwamba ushindi mara 2. Juzi Pamba wamewabana.
Yeah. Alafu unajua Pamba Pamba wametuzoea, unajua Ni timu ambayo ni mimi naipenda sana Pamba. Na hata nilikuwa naongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mlezi wa Pamba, Mtanda, RC Mtanda, tukiwa jukwani siku ya mechi. Nikamwambia hii timu bana inatusumbuaga sana kwa sababu inajua inacheza na Singida ya namna gani. Kwa hiyo hata mechi ya leo kila nikiangalia naona hii mechi itatusumbua sasa kabla mechi haijaanza. Mwenyewe bwana mna timu nzuri bwana, lakini tutapambana, unajua maneno ya kimpira. Lakini Pamba wakatukazia ise, wakatupa sare ya kwanza.
Na akajisahau kama wana mchezaji wenu wa mkopo pale.
Sasa Pamba kuna story nzuri sana kuhusu Singida na Pamba. Moja ya timu ambayo tumewapa wachezaji wengi wa mkopo ni Pamba. Pamba tuliwapa wachezaji 4 wa mkopo msimu huu.
Kwa msimu huu. Okay.
Tuliwapa Yonta Camara, yule mshambuliaji, tuliwapa Mohamed Kamara, wote wa kigeni hawa, ambaye ni golikipa, yule tayari mkataba wake ulishavunjika.
Kabisa.
Tumewapa Kelvin Nashon
Kwa mkopo.
kwa mkopo. Alafu tukawapa na nani? Kwa wamebaki watatu pale. Sasa ile siku ya mechi na Najib Musa, nisimsahau kijana wetu Najib Musa pia yuko pale.
Najima.
Sasa ile siku ya mechi, kabla ya mechi wakatutumia barua Pamba. Wakasema bana, sisi tunaomba hawa wachezaji kwa sababu mkataba unasema tukikutana wasicheze. Tunaomba bwana muwape fursa wacheze, kwa sababu ni wachezaji ambao tunawategemea kwenye timu na vitu kama hivyo.
Wacheze.
Tukamwambia Gamondi, bwana kuna ombi hili kutoka Pamba. Gamondi akasema na mimi ningependa kuwaona, hebu waruhusuni wacheze.
Wachezaji wangu hao.
Bwana bwana we. Tukaenda kwenye ile mechi, tukaruhusu vijana wetu wacheze ili kocha waone.
Wote watatu walicheza.
Wote watatu tu wakaruhusiwa kucheza, lakini kwenye mpango wao wa mechi waliwatumia wawili. Walimtumia Kevin Nashon, walimtumia na Yonta Camara. Ile mechi kwanza imeisha kwa sare. Na goli walilofunga Pamba la kusawazisha amefunga Kevin Nashon. Ana adabu kabisa yule mtoto.
Vijana wenu.
Ametufunga Kevin Nashon goli ambalo limeenda kusawazisha matokeo. Na ndio ushindi pekee ambao waliupata, na sisi ndio ushindi pekee tuliopata, tumeondoka na sare.
Na Yonta niliona aliwakosa kosa.
Na Yonta alitusumbua sana, alisumbua sana mabeki wetu pale. Kwa hiyo tulijifunza hawa vijana wanataka kurudi nyumbani.
Alikuwa anambia bosi tupo.
Na walikuwa wanamshawishi Miguel Gamondi, bwana unatuona? Sasa hiyo inabaki kwa Gamondi na idara yake ya ufundi. Lakini kimsingi tumepoteza alama 2 kule ugenini, lakini tunashukuru tumeondoka na alama 1. Kwa michezo mitatu tumepata alama 7. Lakini si kwa Pamba. Pamba tuna hiyo story nayo, lakini tunatazama ligi itakuwa ngumu sana kwa sababu kila timu imeona Singida inapocheza kimataifa, imeona Singida ilivyosajili, imeona mipango yetu inavyoenda.
Tumeona yeye.
Kwa hiyo maisha ambayo wameishi Simba na Yanga enzi na enzi ndio maisha ambayo Singida Black Stars tunaanza kuyaishi msimu huu.
Oh.
Kila mechi itakuwa ni fainali.
Kila mechi ni finali.
Yaani kila mpinzani tutakayekutana naye atacheza na sisi kama anacheza fainali, kwa sababu ameona tumeshaingia kwenye daraja la timu kubwa.
Ni finali.
Singida sasa hivi ni timu kubwa.
Kabisa.
Tumeshatoka kwenye kuwa timu ya kawaida tukaja timu ya daraja la kati, na sasa hivi tumeingia kwenye level ya timu kubwa. Ukitaja timu kubwa Tanzania, Singida ni timu kubwa. Tuna vigezo vyote ambavyo timu kubwa inatakiwa kuwa navyo, Singida tuko navyo.
Kabisa.
So kila mechi inakuwa ni finali. Tumeshajiandaa kisaikolojia, wachezaji wanalifahamu, makocha wanalifahamu, na sisi viongozi tunalifahamu. Kwa hiyo tunaenda kwenye ligi tukiwa tunafahamu kila mechi sasa hivi haitakuwa lele mama, na ni challenge nzuri of course. Miguel Gamondi anapenda challenge za namna hiyo, na inshallah tunaamini mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Ligi ni ngumu eh?
Hali ni ngumu.
Ukitaka kujua ligi ngumu, shemeji, siku muite kwenye hili sofa hili Halidi Chukuchuku.
Timu zimesajili. Ni
Chukuchuku sasa hivi amekuwa mchambuzi, amerudi kwenye uchambuzi.
Chukuchuku nimeongea naye juzi akaniambia kwenye mechi za CAF alitamani kuombea mabaya, sema tu basi, yani amevaa ule uzalendo.
Na dhambi alizonazo dua zake zisingefika popote.
Umemwalika hata msafiri naye hata Algeria kidogo akaitazame Singida akiwepo pale jukwani nini?
Unajua Chukuchuku angekuwa na adabu, angekuwa ni kijana anayeniheshimu, ningempa exposure.
One?
Kwa sababu ni watu wanajua kabisa ni kijana ambaye mimi ni role model wake. Hata mabosi wetu wanajua kwamba bwana yule kijana anakufuatilia sana, anatamani kuwa kama wewe.
Mbona yeye hasemi hilo?
Hawaambii tu nyinyi, lakini mimi najua.
Ila unajua.
Na kwa hiyo ni rahisi tu kusema bwana jamani, hebu tumpe kijana safari moja mbili twende akapate exposure na vitu kama hivyo. Chukuchuku angekuwa ananiheshimu kwa kiwango hicho, ningembeba. Yaani hata sasa hivi ambapo anaelekea kuteremka, maana yupo kwenye mseleleko mkali sana wa kushuka daraja.
Kuteremka wapi tena? Uko kwenye ligi? Ah, jamani.
Ningeweza kumpa hata nafasi ya kumuombea pale under 17 ya Singida Black Stars.
Mimi sijana nimeona tu interview ya Chukuchuku amesema KMC wanatarajia kuwa mabingwa msimu huu. Wewe mbona unasema okay, wanashuka?
Aweza kuwa mabingwa wa kushuka daraja.
Kasema wanatarajia kubeba ubingwa wa ligi.
Mimi siwaombei washuke daraja kwa sababu naiheshimu sana KMC. Lakini namuombea Chukuchuku aporomoke. Yaani mimi niwaambie tu ukweli, sitaki kuwa mnafiki kwa Watanzania. Mimi simuonei huruma Chukuchuku hata kidogo. Yaani anapopata shida hivi, mimi moyoni mwangu burudani kabisa.
Kwetu.
Yaani kama kuna karoka uchawi niko nako, basi niko nako kwa Chukuchuku. Yaani anapoteseka mimi ndo nasikia raha, kwa sababu ni raha yangu mimi kumuona yeye anateseka. Sijawahi kufurahia mafanikio yake kama ambavyo yeye anatamaniki kuniombea mabalaa, lakini haniwezi. Tayari mimi Mungu ameshanibariki. Nipo kwenye timu bora, nafanya vizuri, kwa hiyo hata akinichukia ni kazi bure. Ila mimi namuombea tu kila siku Mwenyezi Mungu aendelee mpaka pale siku atakapokuja hadharani, atakaponyoosha mikono. Hapo tunaweza tukaanza ukurasa mpya.
Ifike mahali mkae malize tofauti zenu.
Haiwezi.
Hebu zungumza neno moja basi na Wanasingida kuelekea katika hatua ambazo mnaenda mbele zaidi.
Kwanza kabla sijazungumza na Wanasingida, kuna jambo moja muhimu sana lazima niliseme.
Kabisa, karibu.
Na nisema nikipata nafasi nitalisema. Tunahitaji wimbo wa timu yetu.
Mboa.
Tunataka wimbo ambao utasherehekea mafanikio tunayoyapata na utahamasisha wachezaji kuendelea na mapambano.
Okay.
Yaani unajua kila timu kubwa ina nyimbo yake. Kwa sisi mashabiki wa Liverpool,
Usiniambie you'll never walk alone.
tuna nyimbo yetu. Mashabiki wa Manchester United wana wimbo wao.
Glory, glory, Man United.
Sasa na Singida tunataka goma letu. Tayari tumeshaweka hadharani, na nitumie fursa hii kuwaambia wasanii wakubwa nyie wote, na mna nafasi pia ni fursa.
Hizi ni fursa.
Tunga wimbo kwa ajili ya Singida Black Stars. Zungumzia mema ya Singida Black Stars, hamasisha. Yaani tuwe na wimbo kama wimbo wetu, unajua kama wimbo wa taifa, yani wanaitaga club anthem. Tuwe na nyimbo yetu ya timu ambayo ni moja itakayokuwa ikisikika kokote. Ikisikika kokote watu wanajua hii ni nyimbo ya Singida Black Stars.
Nyimbo ya Singida.
Kwa msanii atunge nyimbo yake, atutumie. Tumeshaweka email yetu pale kwenye mitandao ya kijamii, mtu anaweza akapitia akaona.
Okay.
Lakini kuna challenge pia inayoendelea kwa wasanii pia wengine, hata kama ni msanii mdogo lakini una kipaji kikubwa, wewe rekodi, post mitandaoni, eka hashtag ya Sing for Singida.
Yeah. Sing for Singida.
Sing for Singida ili tuweze kufuatilia hiyo trend tuone. Na wimbo tutachagua nyimbo bora zile nzuri nzuri, tutaziweka watu wasipigie kura, mashabiki wetu.
Utakaoshinda
Itakayoshinda itakuwa ndio nyimbo rasmi ya timu.
nyimbo ya Singida.
Wimbo rasmi wa timu utatumika kwenye maudhui yote ya Singida Black Stars. Kwenye activity zote za Singida Black Stars. Utatumika tukiwa na matamasha au sherehe zetu. Maana Singida kwa sherehe hatujambo, alhamdulillah.
Ah, mpo vizuri.
Atapata msanii fursa ya kurekodi na amini ya kuperform.
Yeah.
Nyimbo ambayo imerekodiwa vizuri ataperform kwa kipaumbele.
Kwenye shughuli yoyote ya Singida.
Kuna kwenye shughuli yoyote ya Singida atakuwa anapata access kubwa sana ya timu yetu kwenye mambo mbalimbali, atakuwa balozi wetu.
Okay.
Yaani hii jambo linakuja na fursa nyingi sana.
Nyingi.
Kwa hiyo wasanii wachangamkie. Jamani, changamkieni fursa hii.
Niende studio sasa. So najua na mimi kwenye kuimba niko vizuri. Niende studio.
Najua wewe si choir master. Piga nyimbo yako vizuri, itume, tuichuje, tuipitishe kwa kura za mashabiki wetu, kisha tuanze kuitumia.
Tunatamani tuwe na sisi miongoni mwa timu ambazo zina hiyo level ya kuwa na nyimbo zake. Nimeona Azam amejitutumua bana.
Na nyimbo.
Na alikuwa anamwambia rafiki yangu, kaka yangu Zaka za kazi kwamba moja ya vitu ambavyo vimeniinspire na mimi kuanzisha hili kwa ajili ya Singida Black Stars ni ule wimbo wao ule.
Wazam.
Wale pale Azam wale pale.
Yaani unajulikana kama anthem yao.
Bonge moja la nyimbo. Ile nyimbo naipenda na nilikuwa namwambia bila unafiki, hii nyimbo nzuri inabeba ile theme ya team. Kwa hiyo hata sisi tunatamani tuwe na nyimbo kama hiyo, na inshallah wasanii kazi kwenu, sisi tumeshawapa hiyo fursa.
Na fursa ipo na wataenda pale, mmepini Singida pale kwenye peji yenu.
Tumeipin pale, wakiingia kwenye peji zetu wataona, watashiriki hiyo challenge, na mwisho ni tarehe 20. Sisi tunatamani mechi mwezi huu.
Mwezi wa ngapi? Oh.
Sisi tunatamani hapa tukienda zetu Algeria,
Mwe na anthem yenu.
tuwe na ngoma yetu ambayo inapiga piga pale kwenye clip vyetu nini namna hiyo, yani mambo mazuri kama hayo. Kwa wasanii wachangamke, bado muda upo wa kurekodi, bado muda upo wa kutengeneza nyimbo nzuri. Iwe ni nyimbo ya Singida Black Stars, na ni fursa pia kwao kuendelea kukuza ni platform. Sisi tumetoa platform pia kwao sababu Singida sasa hivi inafuatiliwa na tupo kwenye continental level sasa hivi tunashiriki mashindano makubwa, kwa hiyo ni exposure hata kwa msanii mwenyewe, na kibiashara tutazungumza. Sababu sasa tunapata hayo ni mambo ambayo tutayazungumza na msanii husika, tuone fursa gani za kibiashara zipo, lakini fursa kubwa ambayo kila msanii lazima aitumie kwa ajili ya manufaa yake na manufaa ya timu yetu ya Singida Black Stars.
Mtazungumza. Basi kheri.
Naipenda hiyo shemeji.
Nimeipenda hiyo kabisa. Hilo ni wazo kubwa na ni wazo zuri kwa sababu pia Singida ni miongoni mwa klabu kubwa na inazungumzwa kwa sasa.
Yes. Kabisa kabisa.
Basi wakaribishe wana Singida.
Ya, mashabiki wetu wa Singida Black Stars tunaendelea kuwashukuru na kuwapongeza kwa moyo mkubwa ambao wamekuwa wakionyesha. Tumeona namna ambavyo sasa safari hii wanaisupport team, tukicheza hata ugenini, watu wanaambatana na sisi, lakini Watanzania wote ambao wanatuunga mkono, wanaipenda timu yetu, tuendelee kuisupport chama letu. Hii ndio timu ambayo imebeba matumaini ya Watanzania, tumaini jipya la Watanzania, na ndio timu sasa hivi yenye mashabiki wengi namba 3.
Kabisa.
Ukiachana na Simba na Yanga ambao zina mashabiki kwa muda mrefu, timu ambayo sasa hivi ina wafuasi wengi, watu wanaipenda, wanaenjoy ni Singida Black Stars.
Nakuja Singida.
Kwa hiyo tunaomba endelee kutusupport, mechi zetu zote zinaendelea, ligi inaendelea, safari ni ndefu, lakini mechi za kimataifa tunacheza nyumbani pale Zanzibar, uwanja wa New Amaan Complex.
Amani.
Tujitokeze kwa wingi, tunapocheza mechi za nyumbani za CAF, twende tukaipeleke timu yetu hatua ya robo finali.
Bwana mimi nashukuru sana na umekuwa wakati mzuri sana kuweza kuzungumza na wewe.
Kabisa kabisa. Hapa mimi nitarudi bana.
Tunashukuru. Tuna jambo kubwa sana na wewe.
Hapa mimi nitarudi. Mimi niwapongeze, mnafanya kazi nzuri sana.
Karibu sana. Tunashukuru sana.
Mwamba kabisa hapa naona anaweka mambo vizuri. Tumpe maua yake.
Anaitwa Mbanga. Mbanga, John Bosco.
Mbanga mtu hatari sana. Nimeona hapa mambo, hongereni sana, uwekezaji mzuri, na mimi ni miongoni mwa mashabiki wa Bongo5.
Tunashukuru. Tunashukuru sana. Na sisi pia ni mashabiki wa Massanza.
Kwa hiyo hongereni sana. Poa poa.
Bwana, tumetoka kuzungumza na Massanza. Ni msemaji wa Singida Black Stars, lakini nakwambia ndo msemaji mwenye mvuto, handsome zaidi. Sisi nane mpaka tukatae. Umekuwa na wakati mzuri sana kuweza kuzungumza na Massanza akiongelea klabu yake ya Singida Black Stars, ambapo tunafahamu wanatarajia kusafiri kuelekea kule nchini Algeria katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi ni Malkia wa Soka, lakini nyuma ya kamera alisimama John Bosco Mbanga kwa kuhakikisha kwamba sisi tunaonekana vizuri kabisa.